Rais Samia ameing'oa nanga ya chombo cha ununuzi wa umma. Afrika imeisoma namba 63. Mimi ni Sonata Nduka. Ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali ni moja kati ya mistari michache ya kwanza iliyotajwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoitangaza Disemba 9 mwaka 1961 kuwa siku rasmi ya kuwa na Tanganyika huru. Ikatangazwa kuwa ni siku tunayoanza kupanga, kuchagua na kutekeleza mambo yetu wenyewe. Hakika Mwalimu hakutaja neno ununuzi wa umma, lakini aliyoyataja yasingetekelezwa bila serikali kufanya ununuzi. Kazi ilipoanza, Mwalimu Nyerere alikemea rushwa na ubadhirifu kwenye matumizi ya fedha za umma.
Watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali, mwanzo kabisa wa kujitawala.
Yaani, baada ya Kibanga kumpiga mkoloni tukawa huru, rushwa akawa jinamizi lingine linalotutafuna baada ya mkoloni. Mapambano yakaendelea, tukapita kwa mzee wa ruksa hayati Ali Hassan Mwinyi awamu ya pili, hadi kwa mzee wa ukweli na uwazi hayati Benjamin William Mkapa awamu ya tatu. Tukajifunza mengi, tukavuta pumzi. Mwaka 2001 serikali ikaunda bodi kuu ya zabuni, Central Tender Board, ili iwe kama kitengo cha kufanya ununuzi wa taasisi za serikali. Lengo ni lile lile, tuzibe mianya ya upigaji. Chombo kikatua rasmi baharini. Safari ya kuwaletea maendeleo wananchi ikaendelea. Wapigaji nao wakaendelea kubadili mbinu za kukihujumu chombo kwa maslahi yao binafsi. Jitihada zikaendelea ili kuongeza ufanisi wa chombo. Mwaka 2004 ikatungwa sheria ya ununuzi wa umma iliyoianzisha Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kama msimamizi wa chombo hiki, kutoa miongozo na kuhakikisha kinazima upigaji na ubadhirifu ili tupate thamani halisi ya fedha kwenye kila ununuzi wa umma. PPRA ikaelekezwa kuhakikisha miradi inayotekelezwa inalingana na fedha iliyotolewa, muda uliotarajiwa na ubora uliokusudiwa. Ikaingia mzigoni rasmi Mei 2005. Enzi hizi zikawa za mzee wa Msoga, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Akaendelea kukisukuma chombo. Marekebisho mengi yalifanyika kuhakikisha chombo kinaongeza mwendo na wapigaji wapigwe wao kwa mujibu wa sheria. Ikabainika zaidi ya asilimia 70 ya bajeti yote ya serikali inaenda kwenye ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali. Tukazidi kukaza nati ili chombo kisogee. Mwaka 2011 ikatungwa sheria mpya ya ununuzi wa umma, na hii ikagusia kipengele muhimu kwa mara ya kwanza ambacho kililenga kumulika wezi, kuongeza kasi ya chombo na kupunguza ukiritimba. Ikaelekezwa kuwa PPRA ihakikishe inatumia maendeleo ya teknolojia na sasa tuanze kutumia mifumo ya tehama. Hii alikutana nayo mzee wa hapa kazi tu, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mwaka 2016 alikaza zaidi nati, akafanya marekebisho mengi, akaagiza kila mtumishi ahakikishe chombo hakiwi chanzo cha kuchelewesha maendeleo. Hapa miradi mingi ikafanyika. Wakati huu tukafanikiwa kutumia mfumo ulioitwa TANEPS, mfumo uliojengwa na mkandarasi mgeni. Pamoja na mambo mengi mazuri ya mfumo ule, ulikuwa ni koti la kuwazima. Kuna maeneo mengi haukukistiri chombo chetu. Changamoto zikawa nyingi. Kasi ya maendeleo ya teknolojia nayo ikauzidi mfumo ule.
Michakato mingi haikufanyika kwenye mfumo, mianya ya kukwepa mfumo ikawa mingi. Kumbe lilikuwa ni swala la muda tu. Manahodha watangulizi walikiunda chombo na kukikarabati mara kwa mara, wakaacha somo kuhusu chombo hiki. Majaribio ya kukirekebisha na kuwabana wapigaji yalikuwa ni somo lingine. Nahodha mpya, mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu, Dr. Samia Suluhu Hassan akaingia kazini.
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Alipokabidhiwa unahodha Dr. Samia Suluhu Hassan Machi 19, 2021, aliusoma vyema mchezo, akaipanga serikali yake ya awamu ya sita kimkakati, akasema tunaanzia tulipoishia.
Mifumo yetu ya TEHAMA isomane.
Akayesoma mazingira ya kasi ya maendeleo ya teknolojia huko duniani. Kwani wao waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Akafanya uamuzi, akaing'oa nanga kwa kishindo. Sasa chombo kinapepea hadi leo Afrika inaisoma vyema namba 63 baada ya uhuru. Tanzania ikitajwa kuwa kwenye kilele cha mafanikio, ikikabidhiwa makombe ya kutambua mafanikio katika ubunifu wa mifumo kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Ni hivi, miaka miwili baada ya kuingia madarakani, alikamilisha ujenzi wa mfumo mpya wa ununuzi wa umma, tena kwa kutumia wataalamu wa Tanzania pekee. Huu ni mfumo wa NeST. Hiki ndicho kiota pekee cha tenda zote za serikali. Sasa ana uwezo wa kuangalia kila mchakato wa ununuzi wa umma anaotaka, taarifa ziko kiganjani. Pili, akafanikisha uwepo wa sheria mpya ya ununuzi wa umma inayoupa nguvu mfumo wa NeST, na pia mfumo wa NeST unasaidia katika kupata ukidhi. Usipotumia mfumo wa NeST, unaweza kufungwa jela hadi kipindi cha miaka 3. Yakawa tu sio marekebisho au mabadiliko. Haya ni mapinduzi kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Katika awamu hii, waliozoea kuwa mambo ya tenda za serikali ni kichaka cha upigaji, poleni. Rais Samia amechoma moto kichaka. Sasa hivi ni eneo la uwazi na usawa. Wale wa kile kiberenge cha kupeana dili za upigaji, mambo ya connection, kampa kampa tena, poleni. Rais Samia amechomoa betri kwenye kiberenge chenu. Sasa hivi connection pekee ya tenda za serikali ni mfumo wa NeST. Kwa muda mfupi tu tangu mfumo uanze kufanya kazi, Novemba mwaka huu, mfumo wa NeST umefanikiwa kuwa kinara kama mfumo wa ununuzi wa umma kwa ubunifu Afrika kupitia tuzo za African Association for Public Administration and Management zinazotolewa chini ya usimamizi wa Umoja wa Afrika.
Tanzania Electronic Procurement Award is being given by the Deputy President.
NeST imefanya mageuzi na kuleta faida hizi. Zaidi ya zabuni 56,000 huchakatwa kila mwaka na zabuni zenye jumla ya thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.5 zilitolewa kupitia mfumo wa NeST kwa mwaka 2023 2024. Imeokoa zaidi ya dola za Marekani milioni 4 ambazo zingetumika kwenye ununuzi wa karatasi za kuandalia makablasha ya tenda. Imepunguza hewa chafu kwenye mzunguko kama karatasi hizo zingetumika na baadaye kuteketezwa. Imesaidia fursa za tenda hadi ngazi za serikali za mitaa. Sasa kuna application ya simu kwa tenda za ngazi hizo inayotumiwa na zaidi ya watu 30,000. Mianya ya rushwa na upigaji imebanwa. Ukipiga unaacha alama kwenye mfumo. Mfumo wa NeST umekuwa chanzo cha ajira kwa Watanzania na ahueni kwa wawekezaji wa ndani ya Tanzania kwenye sekta ya ununuzi wa umma wanaopewa upendeleo maalum dhidi ya wageni. Mfumo wa NeST umebana. Zabuni zisizozidi shilingi bilioni 50 zinawahusu wazabuni wa ndani pekee. Makundi maalum nayo, vijana, wazee, wanawake na wenye ulemavu, kwa mara ya kwanza nchini wamepata fedha nyingi kutoka kwenye tenda za serikali. Mfano, Julai mosi 2023 hadi Oktoba 8, 2024, jumla ya vikundi 210 vilifanikiwa kupata tuzo za zabuni zenye jumla ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9 milioni 855. Fursa kibao hadi ngazi za mitaa na vijiji. Zaidi ya taasisi 30,000 za ngazi za msingi zimeunganishwa kwenye mfumo wa NeST. Hakika mama amekiwezea chombo, ameing'oa nanga. Vijana wa 2000 wanasema NeST inasepa na kijiji. Connection pekee ya tenda za serikali ni mfumo wa NeST. Miaka 63 ya uhuru tumepambana, tumeweza na kazi inaendelea.